Mtukati, na kushukuru sana kwa kuendelea kuitazama namba 10. Fatuma Likwata, bado niko hapa na Mtukati kama kawaida, tunazungumza na wageni mbalimbali ambao wanakuwa wamefika ndani ya studio, na kama unavyofahamu tuko katika mwezi wetu sisi wanawake. Mwezi wa tatu ni mwezi ambao tunasherehekea wanawake na mafanikio mbalimbali, biashara mbalimbali ambazo wanakuwa wanavifanya. Sasa leo hii katika Mtukati tuko na mwanamke wa shoka Christina Mwagala ambaye ni afisa habari pekee wa kike katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, akizungumzia timu ya Tabora United ya kule mkoani Tabora. Karibu sana Christina.
Asante, mambo salama.
Poa mzima.
Ni kuseme Kwaresma au ni Ramadhani?
Ramadhan Mubarak.
Umefunga?
Kama kawaida, sina sababu ya kuacha kufunga.
Asante.
Na wewe vipi kwa Rezma?
Mm.
Imekuwaje Christina?
Sijafunga.
Eh?
Mi sio napenda sana kula.
Unapenda kula?
Kwa hiyo siwezi kufunga.
Ah, hongera sana pia kwa kupenda kula, maana ni kipaji.
Mm.
Sio watu wengi wanapenda kula.
Mm. Asante, nashukuru.
Kuna wengine unagombana nao kabisa, bwana kula, lakini wewe una hiyo hobi ya kula.
Kula. Mi kwa kusema na appetite moja kubwa sana ya kula.
Hongera sana. Na mwili pia haudanganyi.
Asante. Mwili unaonyesha kabisa kwamba huyu mpenda kula.
Mpenda kula kabisa kabisa Christina.
Mm.
Sawa, tuko katika mwezi wetu wa wanawake tukisherehekea mafanikio ya mtoto wa kike mwanamke, lakini pia tukiangalia changamoto mbalimbali ambazo alikutana nazo katika shughuli anazozifanya na amefanya nini kufikia malengo ambayo alikuwa amepanga kuyafikia na kutamani kuyaona katika kile ambacho anakifanya.
Mm. Mm.
Umekuwa ni mwanamke peke yake ambaye anaisemea timu ambayo inashiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa maana timu za wanaume. Changamoto gani ambazo umeendelea kukutana nazo?
Kwanza kabisa mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kunipigania. Kwa lugha nyingine wanasema kanipambania, yani mpaka kuja kufikia hapa nilipo hivi sasa. Kwa maana sio kwamba kwa sababu Christina Mwagala ni bora sana, ninaweza sana, inawezekana nikawa ninaweza, lakini bila uwepo wa Mwenyezi Mungu huwezi ukafikia kile ambacho unatamani kukifikia. Na nimekuwa nafikiri tayari nimeshakuwa mzoefu, naweza nikasema, kwa sababu ni msimu wangu wa 6 hivi sasa nipo kwenye mpira. Yaani kwa maana ninapozungumzia industry ya mpira, huu ni msimu wangu wa 6 hivi sasa nikiwa kwenye nafasi ya kuisemea timu mbalimbali, kwa maana timu ya mpira wa miguu. Mwanzo miaka 4 ambayo nimekaa KMC, lakini huu ni msimu wangu wa pili kwa Tabora United. Na cha kubwa zaidi ni kuishukuru timu yangu ya Tabora United, lakini pia kwa kile ambacho wamekuwa wakinipa kila siku, kunipa ile thamani ya kusema kwamba Christina unaweza kufanya hichi kitu. Kwa hiyo tunaendelea kukuamini, kuendelea kufanya na zaidi ambacho unaweza ukakifanya. Ile kwangu tu mimi ni exposure tosha, na inanipa ile nguvu ya kuweza kujituma zaidi na kufanya vizuri, kwa sababu kazi inakuwa zina changamoto nyingi sana. Sasa kama kazi kwa zina changamoto, ukiwa unakutana na changamoto alafu unakuwa mdhaifu, kusema kweli unaweza usifanye kazi sehemu yoyote. Lakini kwangu mimi kineno udhaifu niliuweka pembeni. Kuna ile mtu kwanza anajichukulia kwamba mimi ni mtoto wa kike, labda hichi kinafanyika kwa sababu mimi ni mwanamke, labda hiki kimetokea kwa sababu ni mwanamke. Ule mtazamo kwenye akili yangu sijawahi kuweka. Kitu ambacho nimekiweka ni kwamba mimi nimejiamini kwamba ninaweza kufanya kazi, ninaweza kusimama kwenye public nikazungumza na watu na wakanielewa. Ninaweza kwenda kwa wakurugenzi wangu nikawashawishi kitu cha kufanya na tukakifanya. Ninaweza kwenda kwa wakurugenzi wangu wakaniambia, Christina, hebu zungumza, unaonaje hichi kitu, tukifanye vipi? Yaani mpaka pale tayari wameshaniheshimisha kwamba ala, kumbe wanaona kumbe Christina na yeye pia ni miongoni mwa mtu ambaye anaweza akatoa mawazo yake, na mwisho wa siku kwa manufaa zaidi ya timu tunaweza tukakichukua na tukaenda tukakifanyia kazi. Kwa hiyo changamoto ni zile ndogo ndogo sana ambazo kimsingi haziwezi zikanisumbua, na hata kama zile kubwa ambazo unaweza kukutana nazo, yani kikubwa ambacho nimekiweka kwenye akili yangu mimi, ninafanya kazi as a professional. Sawa, eh? Yani hichi ninachokifanya it is my professional. Sio kitu kwamba labda naibia, labda namuiga mtu, hapana.
Ndio.
It is my professional. Kwa hiyo kama ni professional yangu, ina maana ninachokifanya kwangu mimi nina uhakika nacho zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho nilikaa darasani nikasoma.
Sawa, kwa maana journalism kama journalism.
Yes.
Siku ya kwanza umepata nafasi ya kuwa msemaji katika hizi timu za wanaume, mapokeo yako yalikuwaje? Na ndio siku ya kwanza sasa umekaa unazungumza kuhusiana na timu fulani, mimi ni afisa habari wa timu fulani, naizungumzia timu yangu kwa namna hii.
Kwa mara ya kwanza sikupata ugumu na sikupata shock yoyote, lakini nilichokuwa najiuliza ni kwamba watu wanaweza wakanielewa, sawa eh? Kwa sababu nimeingia kwenye mpira nimekuta wanaosemea vilabu ni watoto wa kiume watupu.
Ndio.
Sijaingia nikakuta kuna mtoto wa kike labda kwamba sema okay fine, na backup ya timu fulani kuna msemaji mtoto wa kike, kwamba niko mimi mwenyewe, kwamba labda watu sasa watanichukuliaje, watakuwa wananielewa ninachozungumza. Lakini nashukuru Mungu kwamba imekuwa tofauti na kile ambacho nilichokuwa nakifikiria. Leo hii ukizungumza katika wasemaji, Christina ni namba moja. Yaani ni mtoto wa kike ni namba moja. Yaani hakuna cha nani, hakuna cha Ahmed Ally, hakuna cha Ally Kamwe, hakuna cha Shimwibwe, hakuna cha Zaka, hakuna cha nani. Yaani mimi ndo namba moja. Hakuna mtu ambaye ataacha kumzungumzia Christina Mwagala. Hakuna mtu ambaye hawezi kumfuatilia Christina Mwagala, kwa sababu unapokwenda kutoboa kwenye ngome za wanaume ambao wenyewe walishajijengea, sawa eh? Lakini pia na vilabu vyao vinawabeba kutokana na influence waliokuwa nayo ama ukubwa wa hivi vilabu ambavyo ipo. Unapopata nafasi na wewe ya watu kukuona kwamba na wewe ni mtu ambaye unaweza, tena ni mtoto wa kike, tafsiri yake ni kwamba lazima nijipige kifua kwamba nafanya nini? Yaani kwamba yeye ni amwe superwoman, unaelewa eh?
Umetoboa.
Yes, kwa sababu yes, mwanamke wa shoka, lazima nijipige kifua kwamba mimi ni mwanamke wa shoka, kwa sababu ukiangalia timu 16 hakuna mwanamke anayesemea timu, hakuna mwanamke anayesimama kwenye mic anazungumzia vijana wake, timu yangu inafanya mazoezi, si na imeenda imenifanya nini, hakuna.
Mwanamke wa shoka. Wa shoka.
Na zaidi watu wakifungua Clouds, wakifungua EFM, wakifungua EFM wanamsikiza Christina Mwagala. Ushanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba nina kila sababu ya kujipongeza na kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii ambayo amenipa, lakini pia kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kunikuza zaidi na kunipa maono zaidi ya kutoka hapa nilipo kwa sasa na kusonga mbele.
Sawa, kwa hiyo vipimo vyako vimekufanya uonekane wewe ni namba moja. Na unaamini iko hivyo?
Yes, mimi namba moja. Yeah, ipo hivyo. Ambaye hataki atakuwa mjeuri. Yaani asiyekubali kwamba Christina ni namba moja katika wasemaji hapa wa vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya NBC Soka Tanzania, ligi yetu bora. Kwanza najisikia fahari kuwa msemaji namba moja kwenye ligi namba 4 NBC Soka Tanzania Bara. Najisikia fahari sana.
Ligi namba 4 barani Afrika.
Yes.
Okay. Sawa, kwa namna gani ulizidisha speed? Kauli mbiu yetu ya Mwanamke Shoka mwaka huu ni zidisha speed. Sasa kama Christina Mwagala, afisa habari pekee wa kike katika timu 16 zinazoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara, ni kwa namna gani ulizidisha speed yako ili watu wakutambue na kuona ufanisi na weledi katika kazi yako?
Kuzidisha kwangu spidi ambacho kumenifanya ni kuwepo na idadi kubwa ya wasemaji wanaume. Sasa ina maana nikirudi nyuma nitashindwa hata wanawake wengine kuwahamasisha waingie kwenye hii karia. Yaani kama nitakuwa naogopa labda tunacheza na Simba, nitaogopa kusimama kwa sababu kuna Ahmed Ally. Tunacheza na Yanga, nitaogopa kusimama kwa sababu kuna Alkama. Tunacheza na Azam, nitaogopa kusimama kwa sababu pale wako wanaume wawili, yuko Ibwe na Zaka. Tafsiri yake ni kwamba wanawake ambao wananifuatilia watashindwa na wao kuingia. Kwa hiyo ili niweze kuwa-inspire wanawake wengine waweze kuingia, lazima mimi niwe front, lazima mimi niwe namba moja, hawa wanaume wote niwaweke nyuma. Alafu mimi Christina Mwagala, sawa ndiyo nisimame pale, ndio nionekane mimi pale mbele. Na kwa hicho kitu nimefanikiwa.
Okay.
Pamoja na kwamba wana timu ambazo wao wengine wapo au wanaume ambao wapo, timu zao ni za mababu na mababu, enzi na enzi. Sawa, yani mimi babu yangu Mzee Mwagala, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Amina.
Wakati huo yeye yupo huko, hivi vilabu vile alikuwa anavishuhudia. Wakati huo yeye anakuwa hivyo vilabu alikuwa anavishuhudia. Babu yangu amekufa na miaka 80 na huko. Sawa? Ina maana kafa hivi vilabu Ameviacha.
Ameviacha.
Kwa hiyo sasa mimi ili nitoboe na wanawake wengine wanifuate, ni lazima nifanye kazi zangu kwa kujituma, nifanye kazi yangu mimi kwa ubunifu. Kila iitwayo leo niwe nafikiria nifanye kitu gani cha tofauti ili niweze kuwapikwa wanaume ambao wao wenyewe walishatangulizwa mbele, wakivikiwa vielelezo kwamba hawa ndio watu ambao wanafahamika zaidi kwenye mpira. Yaani bila huyu hakuna, so yani huwezi kuzungumza wasemaji. Sasa natakiwa hawa mimi niwaweke hapa nyuma, alafu mimi sasa ndo nisimame, alafu wao wakae huku wanishike kwenye mabegi, yaani wao wakae hapa hivi, wakae huku nyuma yangu, alafu mimi ndo naambia piga hatua, naye anapiga hatua, rudi nyuma, naye anarudi nyuma, twende mbele, naye tunaenda mbele.
Sawa. Na ni kitu gani ambacho huwa unafikiria kabla ya kuzungumza na vyombo vya habari?
Kitu ambacho huwa nafikiria cha kwanza ni kuangalia kwamba mathalan sasa hivi tunajiandaa na mechi ya michuano ya CRDB Bank Federation dhidi ya Kagera Sugar, hatua ya kwenda robo finali, si ndio?
Ndio.
Tarehe 28. Lakini pia tarehe 2 tuna mechi kubwa nyingine. Sawa, tunamkaribisha Young Africans katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Machinjioni.
Machinjioni.
Sasa hivi kila mtu anakaa anasikiza Christina anaenda kuongea nini, si ndio?
Unaongea nini?
Kwa sababu najua watu wanataka kunisikiza naongea nini. Kwa hiyo na mimi natakiwa kuongea kitu ambacho watu wakikisikia kwenye masikio yao watahamasika zaidi kwenda uwanjani siku ya tarehe 2 kuwapa sapoti wachezaji wetu ili tuweze kufanya vizuri. Watu wanajua kwamba Tabora mechi iliyopita alimfunga Yanga. Sawa, uwanja wa Azam Complex ulimfunga Yanga magoli 3. Alafu Tabora anakwenda kucheza, anamwalika Yanga nyumbani, Ali Hassan Mwinyi kwenda kucheza mechi. Watu wanataka kusikia Christina ataongea nini kuhusiana na hii mechi.
Ndio.
Kwa sasa kabla sijazungumza chochote, lazima nifikirie, niseme kwamba sasa hapa ili watu waweze kutufuatilia zaidi, natakiwa nitumie engo hii, natakiwa nipige hapa, natakiwa niende huko, sababu tayari Yanga hana cha kujitetea, nilishamfunga tayari. Sawa? Yaani hana cha kujitetea kwa sababu tayari nilishamfunga. Sawa? Yeye anachokitafuta sasa hivi ni kusema kwamba ngoja niende tukamfunge sasa Tabora, si ndio?
Nilipize kisasi.
Nilipize, yani yeye anapambana alipize kisasi dhidi ya Tabora.
Na nyinyi mnapambana
Sisi Tabora tunapambana tuongeze ubora wetu na uthamani wetu kwenda kumfunga kwa mara ya pili.
ya pili.
Umeshanielewa sijui?
Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa na scenario ya mechi ya namna hii, mashabiki nao wanataka kusikia madam wanaongea nini. Kwa hiyo lazima nikae nipangilie vitu vyangu, alafu ndio natoka naweza kwenda kuzungumza.
Sawa. Changamoto gani ambayo unakutana nayo kwa sababu umezungukwa na watoto wa kiume, unaenda mazoezini, timu ina wachezaji wa kiume na wewe ni mwanamke peke yake. Nini ambacho unakutana nacho katika mazingira kama hayo?
Katika mazingira sio kutana na ugumu kutokana na namna ambavyo mimi nimeamua kujiweka. Ugumu wa hii kazi utaufanya wewe ndio, yani mimi mwenyewe tena nikitaka hii kazi yangu iwe ngumu, mimi mwenyewe ndio nifanye ujinga ili hii kazi yangu iwe ngumu. Lakini kama nitasimama imara kuona kabisa kwamba mimi ni kiongozi, ni afisa habari, wachezaji wananitazama mimi, wananisikiliza mimi, si ndio? Na wanaangalia madam anafanya kitu gani. Nikisha kwa sababu natambua hicho, kwa hiyo kwangu hakiwezi kuwa kigumu zaidi, labda niumwe malaria.
Wanakuchukuliaje?
Wananichukulia kama rafiki, wananichukulia kama kiongozi, wananichukulia kama dada, wananichukulia kama mama. Yes.
Sawa. Na Christina, umezizungumzia taasisi mbalimbali, umezungumza katika timu mbalimbali, lakini pia umezungumza mpaka katika chama cha soka mkoa wa Pwani Korefu, alikuwa ni afisa habari pale. Pengine kuna kitu siku yoyote ambayo ulizungumza kitu ambacho ukajutia, kusema kwa nini nilizungumza vile, au kitu ambacho kikakuletea matatizo katika taasisi yako?
Hapana, sikumbuki. Lakini ambacho naweza nikasema kwenye kazi yangu, sio kama mimi ni perfect sana. Yeah, sio kama ni perfect sana, hapana. Lakini katika kitu ambacho chochote ambacho nachokwenda kuzungumza, lazima ni make respect kwanza. Kwamba nakwenda kuzungumza hichi, lakini lazima ni make good respect. Lakini kusema kwamba kuna kitu naweza nikakaa nikakijutia kwa nini niliongea kitu fulani kaletea shida, Waajiri wangu hapana, sijawahi.
Au kikakuletea shida kwa waajiri wako. Ndio. Sawa, turudi katika kwa ufupi tu kuelekea katika mchezo sasa wa Young Africans wa mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, tukiachana na mchezo wa kombe la shirikisho hapa nyumbani Tanzania dhidi ya Kagera Sugar.
Yes, toka nyumbani.
Mtakuwa nyumbani Ali Hassan Mwinyi, baada ya uwanja kufungiwa, hatimaye umefunguliwa na machinjio yako vizuri kabisa, yako tayari kwa ajili ya kuendelea kufanya ubaya.
Ali Hassan Mwinyi umefunguliwa.
Anasema machinjio yako tayari kwa ajili ya kuchinja.
Machinjio yako tayari.
Mechi dhidi ya Young Africans imerudi pale katika uwanja wenu wa nyumbani. Naamini kwamba wakati uwanja umefungiwa, mechi ikapelekwa CCM Kirumba, kuna hamasa fulani hivi ilirudi nyuma. Sasa mechi ipo nyumbani katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Mapokeo yenu ni yapi?
Cha kwanza, mapokeo yetu kwetu yamekuwa ni makubwa, yamekuwa mazuri, na tunaipongeza Shirikisho la Soka Tanzania TFF kwa sababu siku zote unapokuwa unakosea kitu alafu mamlaka inapokuja kukuambia kwamba tumefungia uwanja kwa kasoro 1 2 3, hivyo mnapaswa kurekebisha 1 2 3, ile tayari nyie mmepewa tunasema kwamba sijui nitumie lugha gani, yaani kama njia ambayo mnapaswa kwenda kuisolve ile changamoto ambayo imeweza kujitokeza.
Ndio.
Lakini pia baada ya kukamilisha hicho kitu na kuja kufanya ukaguzi na kujiridhisha kuona kabisa kwamba sasa huu uwanja sasa uko tayari kwa ajili ya kuweza kutumika kwenye michezo yetu ya nyumbani. Sisi kwetu hichi kitu kwetu ni kikubwa kwa sababu mashabiki zetu walikuwa wanapata shida sana, mkanganyiko sana kwamba sasa hii Yanga kwa mara ya pili tunashindwaje kuiona hapa kwenye uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi. Ukumbuke msimu uliopita mechi ya Tabora na Yanga ilichezwa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Lakini katika msimu huu pia sasa kwa nini mechi hii iende ikachezwe sehemu nyingine tofauti na hapa Ali Hassan Mwinyi? Kwa hiyo kwa hili kwanza imetupa nguvu sisi viongozi wa timu ya Tabora kuona kabisa kwamba sasa tunakwenda kusimama imara katika eneo imara zaidi kuhakikisha kabisa kwamba hii mechi inachezwa hapa nyumbani na tuhakikishe pia tunakwenda kupata ushindi. Sababu wanachokitaka mashabiki zetu, cha kwanza ni mechi ichezwe Tabora, lakini cha pili tucheze Tabora tupate ushindi kama ambavyo tumekwenda tulipata ushindi dhidi ya Yanga pia wakati tunacheza uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Na tunaamini watu wanataka kuona Tabora wataenda kufanya kitu gani kwenye huu mchezo. Sasa yale maswali ambayo watu wanajiuliza, Tabora watakwenda kufanya nini kwenye mechi ya tarehe 2? Na mechi jamani wasikilizaji ni tarehe 2, sio tarehe 1 tena. Kwa hiyo tujiandae kisaikolojia kwa mechi ni tarehe 2 kwa sababu najua awali tulikuwa ukiangalia ratiba mechi ni tarehe 1, lakini bodi ya ligi wametupa taarifa kwamba mechi yetu imesogezwa siku moja mbele. Baada ya tarehe 1 sasa itachezwa tarehe 2, na hii ni kutokana na mwingiliano wa ratiba za michuano ya CRDB Bank Federation.
Okay.
Kwa maana Tabora tunacheza tarehe 28, Yanga anacheza tarehe 29. Kucheza tarehe 28, 29, 31 unakwenda kucheza mechi. Maana ndani ya siku tatu. Kwa hiyo bodi ya ligi wameona kwamba sasa hawa watu wasio na visingizio. Sawa eh? Yaani nataka kuwa na visingizio. Tuwaongezee siku moja mbele ili atakayefungwa asiseme kwamba jamani tumefungwa, siku za maandalizi zilikuwa chache. Ushanielewa?
Sasa nani anaweza kuleta visingizio hapo?
Yanga anaweza kaleta visingizio kama ambavyo walileta visingizio mwanzo.
Kwa nini?
Mwanzo walisingizia kwamba wachezaji wao muhimu hawakuwepo, wakati wao ndio waliowasajili. Sisi hatukuhusika kwenye kusajili, na wao ndio walipanga laini hapa. Kwa hiyo na safari hatutaki wao na visingizio vyovyote. Tunataka tumfunge Yanga akitoka pale appreciate kwamba Tabora ni wakubwa kutuzidi sisi, Tabora wametufunga, walikuwa bora. Hatutaki wasingizie unajua tumefungwa, tumepata muda mchache wa kujiandaa. Hicho sio kauli sisi hatuzitaki.
Yaani Tabora kubwa kushinda Yanga.
Yes, yeah.
Wakati umesema Yanga ni klabu ambayo babu yako anafariki ameiacha.
Niko ule ni ukongwe, ule ni ukongwe. Wewe nisikize nikwambie. Wewe si mkubwa.
Ehe, mimi mkubwa ndio.
Wewe nani Fatuma si mkubwa? Babu yako mkongwe, sababu mzee.
Kwa hiyo kuna mkubwa na mkongwe.
Wewe mkubwa. Kuna mkubwa na mkongwe. Mimi mwenyewe hapa mimi ni mkubwa.
Sasa ukubwa wenu
Marehemu babu yangu mzee Mwagala angekuwepo, yeye babu, nikamwambia wewe babu, wewe sasa hivi wewe babu umeshazeeka.
Christina, ukubwa wenu dhidi ya Yanga uko wapi?
Wewe huoni?
Ndio niambie sasa.
Yaani nataka kujua sasa wewe huoni ukubwa wa nani huoni?
Mimi sioni. Kwa sababu wale Young Africans ni mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Si tumewafunga. Yaani wale ni mabingwa watetezi. Sawa eh? Ina maana kwamba hata sisi Tabora United tungekuwa Tabora United ingekuwa imeanzishwa wakati huo Yanga inaanzishwa au Yanga na Simba zinaanzishwa, na sisi tungekuwa na makombe kama ya kwao. Si unanielewa?
Yaani na sisi tuko, yani kinachotofautiana hapa ni age, umri.
Mabingwa wa kihistoria. Okay.
Tabora tuna miaka miwili kwenye ligi. Yanga yeye ana miaka hiyo ya huko chini, wakati huo mimi pia sijazaliwa, wakati huo babu yangu mzee Mwagala ndo yupo. Umeshanielewa eh? Sawa eh? Tabora na Simba. Simba ni kongwe kwa sababu Simba imeanzishwa kipindi hicho. Tabora United na msimu wa pili. Umeshanielewa? Kwa hiyo sisi Tabora ni wakubwa, sio wakongwe.
Kushinda wakubwa kushinda.
Yanga ni wakongwe, sio wakubwa.
Kwa hiyo Tabora ni kubwa kushinda.
Kushinda Yanga
Na upande wa Simba?
nani? Upande wa Simba. Tabora yenyewe pia ni kubwa kuliko Simba.
Ese.
Wale ni wale sio kubwa, wale hawa ni wakongwe. Sio wakubwa, hawa ni wakongwe.
Okay. Sawa Christina, mimi nakushukuru sana kwa kuwa nasi hii leo tukizungumzia masuala mbalimbali. Mwanamke wa shoka, tukujinafasi namna hiyo, zidisha spidi, na bila shaka mtazamaji ameona na kufahamu ni kwa namna gani umekuwa ukizidisha spidi kwa kuhakikisha kwamba unaendelea kuwa namba moja kama ambavyo mwenyewe unajiona kwamba wewe ni namba moja katika usemaji wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hao wengine wote wako nyuma yako.
Wako nyuma yangu.
Neno moja tu kwa mtoto wa kike ambaye anakutazama hivi sasa.
Ambacho napenda kusema tu kwamba tusiogope kuingia huku. Na usiogope mtu kusema vibaya. Kuna mtu mwingine labda anahofia kwamba nikifanya kazi kwenye mpira naweza kaonekana muuni. Sawa eh? Mimi nafanya kazi kwenye mpira lakini heshima yangu iko pale pale. Naheshimika nyumbani kwangu, naheshimika kwa jamii inayonizunguka, naheshimika na kila mtu. Siku zote uhuni sio ukiwa kwenye mpira ndo utaonekana muhuni. Yaani hata ukiwa mtaani kama ile uhuni wewe ni tabia yako, hata huku mtaani pia utaonekana tu muhuni. Yaani muhimu unachofanya unapokuja kufanya huku kwenye kazi hii, sawa eh? Ni lazima ujitruni kwamba nimekuja kufanya kazi. Yaani wewe unatakiwa kwanza ujiamini kabisa kwamba yani usihofie kwamba mimi msemaji wa Tabora, kuna msemaji mwingine ni mwanaume, sasa leo tunakuwa hivi nitapigaje bato na yeye? Hapana. Na mpira wetu sisi unapenda zaidi hamasa.
Sawa.
Na ndio maana siku zote hata bodi ya ligi wamekuwa wakihamasisha sana maafisa habari. Jamani, fanyeni kila mnaloweza, muhamasishe mashabiki waende uwanjani. Ligi yetu sisi ni kubwa, sawa eh? Ndio maana kila sasa hivi unaweza ukaona bodi ya ligi wametoa utaratibu wa kufanya media day, sawa eh? Zile zote zinajenga nini?
Confidence.
Zinajenga conference, kwa maana kwamba mashabiki wakutane na waandishi, wachezaji, yani kwamba mnafahamiana, yani kwamba ni ruksa mchezaji ukienda pale na shabiki ukipiga naye picha, yani kwamba wewe ile inakupa nafasi ya kukuongezea ule uthamani wako zaidi.
Kufahamiana pia.
Kwa hiyo namna hii naweza nikasema kwamba ligi yetu sasa hivi imekuwa bora sana, namba 4.
Sawa.
Kwa hiyo hata leo ukisimama ukisema mimi ni msemaji wa timu fulani, heshima unayo kwa sababu ya kazi ambayo uliokuwa unaifanya au una kazi ambayo unaifanya ambayo inaonekana.
Sawa, nakushukuru sana Christina na nakutakia kila laheri katika kuendelea kuwa namba moja kwa upande wa wasemaji Tanzania.
Asante. Tunafuturu wapi leo?
Tunafuturu wapi? Nyumbani kwangu, karibu. Okay, nilikuwa na Christina Mwagala ambaye ni afisa habari wa Tabora United. Tumezungumza masuala mbalimbali kuhusiana na changamoto ambazo anakutana nazo katika kazi yake ya afisa habari akiisemea Tabora United, na akiwa ni mwanamke wa kwanza kuwa msemaji wa timu ambayo anashiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa upande wa wanawake. Endelea kutazama Namba 10, mengi bado yapo kwa ajili yako.